Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kapondogoro Auction Marts tunajishughulisha na nini zaidi?
Kapondogoro Auction Mart ni kampuni ya udalali ambayo inajishughulisha na mambo mbalimbali ya ukusanyaji wa madeni kwenye taasisi za fedha za serikali, kwenye taasisi za fedha, kampuni binafsi pamoja na benki. Vile vile tunafanya kazi nyingi za kufanya minada mbalimbali ya kuuza mali za kampuni, mashirika binafsi na hata serikali.
Hizo tu ni baadhi ya kazi ambazo Kapondogoro Auction Marts wanazifanya, lakini pia nataka twende mbali zaidi tuweze kujua baadhi ya vitu ambavyo Kapondogoro wanavifanya, kama ambavyo ametuambia mkurugenzi Mathew Mkumbo. Utaratibu wa ufanyaji wa minada Kapondogoro uko vipi? Labda mtu angependa kujua hilo pia.
Kwa kuwa tulikuwa na mnada tarehe 28 mwezi wa 3, na kulingana na hali ambayo imeikumba dunia hii kwa janga kubwa la corona, hivyo tuliahirisha kwa kufata taratibu, kufata maagizo ya serikali kama alivyotamka Waziri Mkuu kwamba mikusanyiko haitakiwi, hairuhusiwi kulingana na hali halisi ambayo ipo na janga hili. Hivyo tuliahirisha kwa kutii mamlaka kwamba mnada huo tuliuahirisha mpaka pale tutakapopata tamko la serikali. Lakini kwa kuwa janga limeendelea kuwepo mpaka sasa, hivyo tumeamua tuanzishe utaratibu mwingine wa kufanya mnada kwa njia ya mtandao.
Sawa, nje ya kufanya minada, kampuni ya Kapondogoro Auction Marts tunafanya kitu gani kingine?
Tunafanya kazi ya kukusanya madeni, na sasa hivi tunafanya kazi ya kukusanya madeni ya benki ya CRDB.
Okay, wanajishughulisha zaidi na kukusanya madeni ya CRDB. Hao ni Kapondogoro Auction Marts. Je, kama kuna kampuni yoyote ambayo inahitaji kufanya kazi na Kapondogoro, utaratibu wenu pia uko vipi? Labda mtu angependa kujua hilo pia.
Utaratibu wetu uko wazi kwamba tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Hivyo kwa yeyote au kampuni yoyote binafsi au shirika lolote linalohitaji kufanya kazi na kampuni yetu, watafanya mawasiliano katika ofisi zetu. Tuna ofisi sehemu mbalimbali, tuna ofisi Songea, tuna ofisi Mafinga. Kwa hiyo na vile vile kuna mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii, au tunaweza tukatumia kwenye email ya kampuni kapondogoroauctionmart@gmail.com. Basi tunapatikana moja kwa moja.
Tumetaja kama tuna mitandao ya kijamii, labda tuna namba za simu, lakini umetuambia tu kwamba kuna namba za simu, labda pia kuna mitandao ya kijamii, labda Instagram, labda Facebook. Tunatumia jina gani katika mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii tunatumia hiyo Kapondogoro Auction Mart.
Tu. Sawa, aina gani ya bidhaa ambazo Kapondogoro wanajihusisha nazo zaidi katika ufanyaji wao wa minada?
Tunafanya minada mbalimbali ikiwa manyumba, tunafanya minada ya magari, mashine na vitu mbalimbali, mashamba na kadhalika.
Na huu ni utaratibu wa kwa mtu binafsi pamoja na makampuni.
Ndio.
Sawa. Na kwa siku, kwa mnada ambao utakwenda kuanza kesho, tutakuwa na bidhaa za aina gani? Labda unaweza ukawaonyesha watu bidhaa ambazo tutakuwa nazo kesho.
Tutakuwa na bidhaa mbalimbali kama zilipo hapa kwenye ubao inavyoonekana, lakini vile vile kesho tutakuwa live kwenye kiwanda cha SaoHill Industry. Tutakuwa na magari, tutakuwa na aina ya Scania, tutakuwa na Nissan Hardbody, tutakuwa na Valmet hii tractor, tutakuwa na tractor aina ya Volvo, tutakuwa na spare part nyingi kama hivi unaona, na booster, tutakuwa na wheeling alignment, tutakuwa na wheel balance, tutakuwa na mashine za kulanda mbao, za kuchana mbao. Hizi mashine zote zitakuwepo. Tutakuwa na vitu vingi.
Kwa kesho mnada utaanzia kufanyika wapi na utaratibu pia utakuwa kwa vipi kwa siku ya kesho?
Kwa kuepuka msongamano na mkusanyiko kama tulivyowatangazia, nadhani juzi tulitangaza tena kupitia Alama Online TV, tukawatangazia umma kwamba mnada wetu tutafanya kwa njia online. Kwa hiyo kesho tutakuwa live tukionyesha baadhi ya bidhaa ambazo tutakwenda kuziuza. Hivyo mdau yoyote hata kama akiwa majumbani akiingia kwenye mtandao, ina maana moja kwa moja atatupata Kapondogoro Auction Mart tukiwa tunaendesha huo mnada. Atakaye kuwa amebid kiasi ambacho tutaona kwamba kinafaa, basi tutamuelekeza jinsi ya kufanya na kuweza kutufikia ili kuweza kufanya kuweza kufanikisha kupata kile anachokihitaji. Kwa kesho tutaendesha mnada huu kwa njia ya mtandao, kwamba yoyote hata kama yupo mbali na Mafinga, lakini kuna bahati nzuri kuna wakazi wa kutoka Dar es Salaam, Mwanza na Shinyanga na Dodoma wameshafika, wako hapa na bahati nzuri tumefanya nao mawasiliano. Kwa hiyo wataendelea kukagua kwa kufata taratibu ambazo mwongozo wa kiwanda cha SaoHill kitakavyokuwa kimefuata kupitia kufata taratibu ambazo tumeagizwa na serikali, kwamba wataenda kwa awamu, watu watatu watakagua, mwenye atakayeona kwamba mwenye atakuwa ametoa ofa itakaotulizisha, basi tutafanya naye biashara.
Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikiliza mkurugenzi wa Kapondogolo Auction Marts Limited ambayo wanapatikana Mafinga karibu na jengo la Mkoba. Namba za simu zitakuwa zinapita hapo katika hii video na mambo mengine mengi pia. Lakini pia ninachotaka kukumbusha ni kwamba mnada utaanza kesho katika kampuni ya SaoHill kuanzia saa 5 asubuhi. Hivyo tunakukumbusha mnada utakuwa ni bam bam. Mambo ni mengi sana. Bidhaa kama ambavyo umetoka kuziona hapo ni nyingi. Hutakiwi kukosa kabisa hii kitu. Chao.